Pale mjini Lilongwe. Tulikwenda Lilongwe tukachukua pointi zetu tatu na magoli yetu mawili. Leo tumewaleta kwenye kisahani Lupaso. Tulikuwa tunawaonyesha ukubwa wa Simba, tulikuwa tunawaonyesha nini tunakitafuta. Sisi hatujacheza mpira kama waliocheza wenzetu jana. Sisi tunacheza mpira na wakubwa wenzetu. Sasa tunamsubiri kati ya Agosto ya Angola au wenzetu wa Zambia. Na yoyote atakayepita, sisi tutakutana naye nyumbani kwake.
Bado wanasema mjapiga wana assist nani, umeondoka na mipira mara mbili mfululizo, lakini bado Phiri hajafanya kile ambacho wenzake wamekifanya. Nadhani ni kwa nini?
Hebu angalieni na timu waliocheza nayo. Angalia na timu waliocheza nayo, alafu angalia na timu wanakwenda kukutana na St. George ya Ethiopia. Sasa tunataka tukauangalie ule ubora wao. Wao wanakwenda kucheza na St. George ya Ethiopia. Wakitoboa pale ndio tutajua wakubwa wenzetu. Lakini ninachojua wenzetu safari ndio imewafikia.
Bwana Mzungu ameamsha mashabiki jukwani.
Tuliwaambia tuendelee kumpa muda. Sasa hivi hata nyimbo unaisikia, hatujamaliza, mlete mzungu, mlete mgunda. Na wale wote waliokuwepo Malawi wanajua leo wa Malawi nyumbani tulikuwa tunawaambia muli bwanji, zabela bwanji, zabwino. Leo wametulia. Kwa hiyo tulikuwa tunawaonyesha mpira. Leo Simba amecheza mpira ule tunaotaka sisi. Leo imepigwa pila minyamanyama kidogo, pila biriani, pila kachori, pila kachumbari. Nadhani leo waandishi msiogope kuambia wana Simba kwamba leo mmeziona pasi milioni 350, pasi mmeziona pasi rula. Yule ndio Chama, hana haraka na mpira, huwezi kumfananisha Chama na kiungo yoyote Tanzania hii.
Kwa namna ambavyo naitazama Simba sasa hivi mashindano ya kimataifa haya, kwa mechi zijazo katika hatua inayofuata, mnadhani kikosi hiki kinafaa? Kuna haja ya Mgunda kufanya maboresho mengine?
Tunasema hivi, ndiyo tunaanza saa hizi ni asubuhi. Niwaambie tu wana Simba waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini. Hivi hivi wanasema Simba kikosi kibovu. Sasa kikosi hichi cha Simba ndiyo kinakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Hawataamini macho yao na hawataamini kitakachowatokea. Hii ni pumzi ya moto, sasa watakiona. Waendelee kuongea. Mimi nawaomba tu watulie wana Simba, endeleeni kuja uwanjani, endeleeni kuishabikia timu yenu. Atakaye kuja mbele yetu tutamtibu kutokana na maradhi aliyonayo.
Hali ya uwanja kidogo haikuwa vile kama ambavyo Simba imezoeleka kimataifa. Tumeshazoea mnaujaza, lakini haijawa vile. Tatizo ni nini?
Unajua hata kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Sawa, unapoona leo kuna maji kupwa, kuna maji kujaa. Usione wana Simba leo hawajaonekana uwanjani. Wana Simba utawaona, lakini ukiangalia wameingia watu kidogo, alafu wamekusanya pesa nyingi. Ukiangalia yale mabasi pale, waandishi mkayapige picha na yale mabasi yamebeba watu waliokaa platinum. Kila basi inachukua watu abiria 52. Hesabu walioingia kwenye ile gari watu 120. Wameingia watu wa kutosha kwa tiketi ya shilingi 150,000. Wenzetu waliweka viingilio 2000. Hata kwenye ndondo fainali kiingilio ilikuwa shilingi 3000. Huwezi ukaja kumuona Austin Okla kwa shilingi 2000. Niwaambie wana Simba tuendelee kuipambania. Niwaambie tu wana Simba, Simba nguvu moja, popote ilipo tutakutana. Sisi hatuna shida nao. Tukutane Mbeya mechi ijayo na Mbeya City.
Mbeya City unawapa salamu gani huko Mbeya?
Watusubiri, hatutomuacha mtu salama, iwe jua iwe mvua, iwe asubuhi iwe jioni. Mbeya City tarehe 28, mimi nyumbani Mbeya. Kilichowakuta prison kitawakuta Mbeya City. Hatutomuacha mtu salama.
Pamoja sana.